Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John na nikukaribishe kwenye madhabahu ya Bwana Yesu. Leo tuna ndoto tano. Mungu amekupa mizizi au misingi mikubwa kwenye maisha yako. Usitetee, usiteteleke na uweze kuishi maisha ya ushindi duniani. Misingi mitano kupitia ndoto Mungu amekupa. Ndoto ya kwanza, unapoota mti wenye mizizi mikubwa, mirefu na mipana. Ukiota mti huo, ina maana ni ishara ya ukuu, uhai. Kwa sababu kibiblia au kiroho, mti ni Yesu mwenyewe, ni uzima wenyewe, uhai. Lakini pia mkulima wa ule mti ni Bwana Mungu wetu, lakini matawi yake ni wewe, lakini pia matunda ni baraka za Bwana au vipawa vya Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa unapoona mti mkubwa wenye mizizi mikubwa, mirefu, mipana, ina maana ni Mungu amekusimika na kukupa misingi ya mafanikio. Ndoto ya pili, ndoto unashangaa mti wenye majani na matawi mapana. Majani mazuri na matawi mapana, ina maana hiyo ni ishara ya kuzidiwa, kustawi, kupata furaha na amani, lakini pia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tatu, ndoto umepanda mbegu kwenye udongo mzuri. Maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Mathayo inasema kwamba na zile mbegu zilizodondoka kwenye udongo mzuri zilizaa moja 100, moja 60, moja 30. Unapoona umepandwa au umepanda mbegu kwenye udongo mzuri, na maana ni neno la Mungu ambalo unalipokea litakustawisha, lakini pia ni baraka za uzao, baraka za kuzidishiwa, baraka za mashamba na baraka za kupata matokeo mazuri kwenye kila utakachokifanya. Iwe ni mahusiano, iwe ni kazi, iwe ni biashara. Ndoto ya nne ni ndoto mizizi au mzizi umeng'olewa. Mzizi umeng'olewa. Sasa hapo Mungu anachokuwa anataka usiteteleke, kwamba anza kusimika misingi yako, kwa sababu mzizi kung'olewa ni kupoteza ile nguvu, kupoteza ile misingi, kupoteza ile amani, kupoteza ile ndoa, kupoteza ule utajiri, kupoteza ile nyota, kupoteza yale mafanikio. Kwa hiyo ukiona mzizi unang'olewa, Mungu anataka ubadilike, ubadilishe system, uanze kumwamini zaidi ili uweze kuimarika. Tano, upepo mkali ukivunja matawi ya miti. Ina maana upepo mkali ukiona unavunja, ina maana ni Mungu anataka kuonye uchukue hatua ya kuondokana na vizuizi, changamoto, vikwazo, mawazo, fikra na chochote ambacho kinaweza kikutoe kwenye uwepo wake. Ni mambo gani ambayo umeyafanya yanayokutenga na uwepo wake? Na maana anataka uyabadilishe. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zidi kufuatilia madhabahu haya, zidi kulike, kushare, kucomment, zidi kujitoa kwa ajili ya Injili, zidi kusupport, zidi kuwa ni mtu mwenye kutafuta maarifa ya kiroho na kusikiliza sauti ya Bwana ili Mungu azidi kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Mimi ninachoamini kwamba leo unapoendelea kujifunza, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Neema ya Mungu itakuwa juu yako, ukuu wa Mungu utakuwa juu yako na utabarikiwa usiku na mchana. Natamka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema na baraka, akupe ufungulivu na mafanikio. Unapokuwa umeota ndoto hizi, hakikisha unamshukuru Mungu kwanza, kwa sababu amekuonesha, malaika zake wamekuonesha. Baada ya hapo, hakikisha unaomba rehema na kutubu kama umekosea. Baada ya hapo, mwambie Mungu, naomba uniongoze, naomba uagize malaika wako wanitangulie, waniwezeshe, waniimarishe, niweze kupata matokeo, na kama kuna giza lolote kwenye ndoto lianguke kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo, hakikisha sasa unaweza kufunga mfungo aidha wa siku au siku tatu, wewe itakavyopenda, ili Mungu azidi kukuimarisha. Kama ni sadaka, unaweza kutoa sadaka kwa ajili ya kundoto ili Mungu aweze kuitimiza kama Suleiman alivyotoa sadaka. Mungu akupe neema, akulinde, akubariki, azidi kukufungulia milango ya baraka na mafanikio na kuzidi kukupa ufahamu na hekima Ya hali ya juu kwenye maisha yako. Mungu akubariki in Jesus name. Kuna vitabu, kuna ushauri, usiache kututafuta. Watu wengi ambao walienda kwa Yesu waliponya wote, na sisi ukitutafuta ukawa tayari kujifunza, kupata vitabu, kupata elimu zaidi ya Mungu, kupata elimu zaidi ya mahusiano, kupata elimu zaidi ya utajiri na mafanikio, mimi nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. We love you so much. Jesus loves you so much in Jesus name. Amen. Shalom.